Ayo TV inaripoti kutokea hapa Kae, mkoa wa Kusini Unguja, katika kijiji cha Makunduchi, ambapo siku hii ya leo zimefanyika sherehe maarufu hapa visiwani Zanzibar kama Mwaka Kogwa, sherehe ambazo kila miaka hufanyika hapa Makunduchi. Maelfu ya watu huhudhuria katika kutazama sherehe hizi ambazo zinazofanyika, na kikubwa katika sherehe hizi ambazo hufanyika, watu hupigana magomba kike kwa kiume. Lakini kitu ambacho cha ajabu zaidi ni kwamba wanawake huvaa nguo za kiume na wanaume huvaa nguo za kike, na kisha huanza kuzunguka na kutembea. Mambo mbalimbali hufanyika hapa ambayo ni ya kimila, ikiwemo kuchoma kibanda maalum kabisa ambacho kimetayarishwa kwa ajili ya kutimiza mila na desturi ambazo zimekuwa zinafanyika. Kwa mara ya kwanza, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa mgeni rasmi katika tamasha hili la kimila, na hapa anazungumzia uwepo wake na kuasa tamasha hili liendelee kulindwa na kudumishwa. Hizi ni ripoti za TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Tamasha la Mwaka Kogwa ni fursa nyingine kwa wananchi mkoa wa Kusini Unguja, kama ilivyo kwa tamasha la Kizimkazi, ambayo yote yanaendelea kupata umaarufu ndani na nje ya Tanzania ya kuimarisha utalii wa ndani na wa kimataifa. Matukio haya huwavutia wageni kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na watalii kutoka nje ya nchi kuja kusherehekea pamoja na wenyeji wa mkoa huu. Wito wangu kwa uongozi wa mkoa na wilaya kuwa na mipango mizuri ya kuhakikisha matamasha haya yanaleta manufaa kwa kutoa fursa mbalimbali za maendeleo zinazoambatana na matukio haya. Aidha, kuna haja ya kuwepo kwa shughuli nyingine zikiwemo za michezo ya asili na miradi mbalimbali ya maendeleo. Nina furaha kusikia kuwa mwaka huu tamasha la Mwaka Kogwa lilitanguliwa na zoezi la kupima afya na mashindano ya mbio za baskeli. Ni matumaini yangu kuwa kwa miaka ijayo tutakuwa na matukio zaidi ya kuongeza shamra shamra katika tamasha hili.
Na kwa kweli katika uhifadhi huo wa mila na utamaduni bado yale mambo ya asili yanaendelea kufanywa katika eneo hili, na kwa kweli kwa tathmini yangu mimi ni moja kati ya jambo ambalo tutapaswa kuliimarisha badala ya kulitazama kama lilivyo. Awali jambo hili lilikuwa likifanywa kwa lengo la kuwa ni mchezo wa kawaida na ni sehemu tu ya kijamii, ni utamaduni katika jamii. Lakini kwa sababu dunia inakuwa na vile vile mahitaji ya watu kujua tamaduni mbalimbali yanaongezeka, kwa hiyo tunayo kila sababu sasa ya kutumia Mwaka Kogwa kuwa ni moja kati ya tukio linaloweza kuvutia watalii wengi na kulibadili sasa kutoka kuwa ni utamaduni lakini pia kuwa ni sherehe ya kawaida ya kijamii kuenda kwenye chanzo cha mapato au kuongeza uchumi kupitia utalii. Kama tunavyoona, wapo wananchi wa ndani, lakini pia tunao wageni wa nje ya nchi. Wote hao wamekuja kwa sababu ya utamaduni wa Mwaka Kogwa. Na kwa kweli sisi kama serikali katika ngazi yetu ya mkoa, wilaya na shehia, kwa kushirikiana na sekta husika kwa maana ya sekta ya utamaduni na sekta ya utalii, tuna lengo la kukuza Mwaka Kogwa kuwa ni jambo kubwa ndani ya Zanzibar, kama vile ambavyo watu wanakwenda Paris au wanakwenda Spain au wanakwenda kwengineko duniani, China na kwengineko, kuona tamaduni zao ambazo kwa ukweli zinatija katika uchumi, lakini vile vile zinaendelea kuhifadhi yale ambayo yalikuwa yakifanyika hapo awali. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.